Masuala mengine yahusuyo vijana kwa ujumla. Nne, shukrani kwa halmashauri ya walei parokia ya Ipogolo na walezi wa vijana parokia kwa ushirikiano mkubwa sana katika ufanikishaji wa kongamano letu hili. Tatu na mwisho, shukrani kwa vijana wote kwa uvumilivu, tayari na kufanikisha kongamano letu lifane zaidi. Pia nitumie fursa hii kuomba radhi kwenu nyote kwa changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza kwa wakati wa kongamano letu au zilikuwepo. Najua katika wingi au halaiki hii ambayo tulionayo, changamoto haziwezi kuto kujitokeza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana radhi nyote, lakini niwashukuru pia kwa upendo wenu na kutuelewa pale ambapo tumekuwa tukijitahidi kufanikisha majukumu yetu kama viongozi na kuhakikisha jambo hili au kila kitu kinakaa vizuri. Niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu na naomba tuendelee kushukuriana. Basi yangu ni haya, niwaombe vijana wote kuendeleza umoja na mshikamano baina yetu, walezi na viongozi kwa ujumla, tuendelee kushikamana huko maparokiani kwetu, kushirikiana na kuwaheshimu viongozi wetu pale wanapotuongoza. Lakini pia kama vijana tujitahidi kushiriki jumuiya ndogo ndogo. Tumekuwapo hapa kwa siku hizi karibu 5, tumepata semina nzuri za kutujenga. Kwa hiyo niwaombe wote semina hizo ziende zikazae matunda, na sisi sote tumebatizwa na tunatumwa kwenda kuwahubiria wenzetu habari njema ambao hawajafanikiwa kushiriki kongamano hili. Kwa hiyo niwaombe hayo ambayo tumeyapata au tumeyapata yaende yakazae matunda zaidi, tutakapokutana mwakani mahali pengine popote, tuwe zaidi ya hapa na tuendelee kupata mengine mazuri zaidi, tukiendelea kuishi kwa kumshuhudia Mungu katika maisha yetu na ujana huu ambao tunao. Lakini pia niwaombe vijana tujishughulishe na shughuli za kiuchumi kwa ajili ya maendeleo yetu binafsi na kuacha kuwa tegemezi. Wakati tulio nao ndio wakati wa kupambana na changamoto za ujana wetu. Kwa hiyo ni lazima tuone kwamba ulimwengu huu ambao tuko nao sio sehemu ya kufurahia maisha kama vile ambavyo tunadhani, lakini tuchukue namna ya kuona na kupambana na changamoto zile ambazo zinatukabili katika ujana wetu. Tunao walezi wetu, tunao wazee wetu, tuwashirikishe, tuone wao wanafikaje, waweze kutusaidia na sisi tuweze kuvuka changamoto hizi. Lakini pia la mwisho ni waombe wazazi na walezi, muendelee kutupa ushirikiano vijana katika malezi na makuzi, ili kuendelea kuishi katika misingi ya Mwenyezi Mungu. Imekuwa inatokea mara kadhaa leo hii wazazi wetu au walezi wetu tunaona kwamba vijana tulionao ni vijana ambao hawaeleweki, vijana ambao hawashauriki, vijana ambao hawasikii. Lakini niseme neno moja kwamba licha ya hali hiyo, vijana wetu wanayo haki ya kupendwa, kuenziwa na kuheshimiwa. Kwa licha hata